Majina naitwa CPA Hamisi Adam Malunkwi, ni mkurugenzi msaidizi wa fedha na mipango katika Hospitali ya Taifa MUHIMBILI Mloganzila. Nipende kusema kwamba huduma za hospitali yetu ya Taifa MUHIMBILI Mloganzila chini ya mkurugenzi mtendaji Profesa Mohamed Janabi zimeboreshwa sana. Kwa hivyo huduma zetu kwa sasa ni huduma bora, na hospitali yetu kwa kifupi ni hospitali ambayo iko chini ya serikali. Kwa hiyo tunatumia mifumo ya malipo ambayo ni ya kiserikali. Kwa utaratibu wa malipo kwa wateja wetu, tunao wateja wa aina mbili, labda niseme tuna wateja wa nje ambao ni OPD patients, lakini pia tuna wateja wa ndani, wale wagonjwa waliolazwa. Kwa wagonjwa wetu wa nje, utaratibu wa malipo kulipia huduma zetu, mteja atafika hospitali, atafanyiwa usajili katika dirisha la usajili, lakini baada ya kufanyiwa usajili, akishapata ile namba tunaita file number, basi ataweza kumuona mhasibu na kutolewa namba ya malipo kwa maana control number ambayo inahusiana na ile huduma ambayo anahitaji. Kwa hivyo baada ya kupata control number, mteja atakwenda kulipia na malipo yanaweza yakafanyika kupitia benki, lakini pia kupitia wakala wa benki lakini pia siku hizi mifumo ya simu imeboreshwa. Kwa hivyo pia mteja ana uwezo pia wa kulipia kupitia simu kwa maana ya hii mitandao mbalimbali ya simu zetu katika zile huduma za kifedha. Na baada ya kulipia ana uwezo wa kuaccess huduma zetu kwa maana ya kumuona daktari, kupata vipimo, lakini pia kupata dawa. Hiyo ni kwa upande wa wagonjwa wa nje. Lakini kwa wale wagonjwa wa ndani, mgonjwa anapolazwa, basi kadri anavyoendelea kufanyiwa zile huduma ndivyo anavyokuwa analipia. Kwa hiyo kwa wagonjwa wa ndani tunayo option ya kufanya deposit, ambapo mgonjwa anaweza akaweka kiasi fulani cha fedha na akaendelea kupata huduma, lakini pia anaweza akalipia huduma ambayo inahitajika wakati huo ili aweze kufanyiwa mgonjwa anapokuwa yuko wodini amelazwa. Kwa hivyo utaratibu kama nilivyoelezea hapo awali ni utaratibu ambao ni rafiki kabisa, ambao fedha zote zinaingia kwenye mfumo, hatupokei cash, tunatumia namba za malipo za serikali na fedha zinaingia kwenye mfumo wa benki wa kiserikali. Kwa hivyo labda nitoe wito tu kwa wale wagonjwa wa ndani, kwa sababu huduma zinazoendelea kwa wagonjwa waliolazwa ni tofauti kidogo na wagonjwa wa nje, kwa sababu wagonjwa waliolazwa wanakuwa katika hali ambayo ni tofauti na wagonjwa wengine. Kwa hivyo wanahitaji huduma nyingi kwa wakati mmoja, wakati mwingine kwa mfululizo wa kufuatana sana. Kwa hivyo gharama inaweza kuwa inaongezeka siku hadi siku. Kwa hivyo tunatoa wito kwa wateja wetu, ndugu wa wateja wale waliolazwa, basi wawe wana uwezo wa kutembelea ofisi zetu za uhasibu na kujua bili zao, lakini pia kuwa na utaratibu wa kulipa kidogo kidogo ili kuepuka sasa ile bili kuja kuwa kubwa wakati ambapo mgonjwa anatoka. Aidha, nitoe wito kwa wananchi kwa ujumla, kwa maana gharama za matibabu kama tunavyoelewa, serikali imewekeza kwa kiasi kikubwa sana katika hospitali za serikali kuanzia ngazi za chini hadi ngazi za kitaifa, lakini gharama za matibabu katika ulimwengu wa sasa ni kubwa. Hivyo tunatoa wito pia kwa wananchi wa Tanzania kuweza kujiunga na bima kwa maana ya mfuko wa taifa wa bima ya afya ili kuweza kukidhi hizo gharama za matibabu pale wanapopata matatizo, kwa sababu mfumo wa bima unasaidia kuweza kugharamia gharama za matibabu hata pale wakati ambapo hali ya kifedha yako ya kiuchumi inakuwa sio nzuri. Kwa hiyo pia itasaidia wananchi wetu kuweza kupata hizi huduma ambazo zimeboreshwa na serikali ya awamu ya sita katika hospitali za serikali kuweza kuaccess hizi huduma pale wanapokuwa wamekata bima.